Karibisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema tumia kinywa chako kubadilisha maisha yako. Tumeshaangalia mambo mengi, mambo mazuri kabisa. Naamini unajengeka, mtazamo wako unabadilika, unaanza kuwa makini na kinywa chako na kuzungumza kwako, lakini pia unakuwa makini na kile ambacho kinaingia katika moyo wako. Kabla ya kuendelea na kile ambacho nataka tukizungumza siku ya leo, nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya video, basi unapatikana katika YouTube channel, tunakwenda kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe, lakini pia ukishaangalia video yote tunaomba uweze ku like pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast, katika Spotify, nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Na tafadhali ukifika pale subscribe, lakini pia ukishasikiliza usiache kushare na watu wengine. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya Telegram ama WhatsApp, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Pia ni kukumbushe tu kwamba tunapatikana pia katika Facebook pamoja na Instagram kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Nako pia tunaposti mafundisho kwa njia ya sauti kila siku. Kwa hiyo unaweza ukawaambia ndugu jamaa na marafiki nao wakatembelea kule, basi wakaanza kusikiliza. Ama wewe mwenyewe labda unashinda muda mwingi zaidi kwenye Facebook ama kwenye Instagram, tumeamua kukusogezea ili iwe nyepesi. Baada ya kusema hayo, basi nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila siku. Nasema asante sana kwa upendo wako, lakini asante kwa kuhamasisha wengine waweze kusikiliza na kujifunza, ili waweze nao kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, nikupe angalizo dogo tu. Mafundisho ya Kristo ni tofauti sana na mafundisho ambayo umezoea kuyasikiliza. Na kwa sababu hiyo basi, kwa kuwa mafundisho haya yamejikita katika kumegea na kuletea siri ya Kristo ili uweze kutambua kile ambacho Kristo amekifanya kwa niaba yako, basi na wewe kama umezoea kusikiliza mafundisho ya Musa, kutatokea mgongano kichwani kwako. Kwa hiyo ninachokuomba ni kwamba nipe siku 3 mfululizo za kusikiliza. Siku 3 zinamtosha Roho Mtakatifu kuweza kuondoa giza na utaji ulioko katika moyo wako, ili na wewe uweze kuiona siri ya Kristo, na uhakika ukishaona utafurahia mafundisho haya, hutakaa ukubali kuyakosa tena. Baada ya kusema hayo basi nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Pia kumbuka, unapoombea watu waombee sawa sawa na Waefeso 1 mstari wa 17 hadi 23 na Wakolosai 1:9 hadi 10, lakini pia 11. Lakini pia usisahau kumwomba Baba kwamba kwa njia ya Roho Mtakatifu na malaika awakutanishe watu na mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli, ili nini? Ili ufalme wa Mungu uzidi kusonga na kuenea hapa duniani. Na nitoe shukrani pia kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, kwamba kila mwezi kwa sadaka yako ya upendo unatoa na kuchangia ili kuhakikisha kwamba injili ya Kristo inafikia watu wengi zaidi. Asante kwa upendo wako, asante kwa kujitoa kwako. Nitoe shukrani za dhati pia kwenu ninyi ambao mmekuwa mnashukuru na kuappreciate, na kwa maana hiyo mnasema, mwalimu, kazi yako ni njema, tunataka na hii habari njema iwafikie watu wengi zaidi, kwa mna support kila mwezi. Nasema asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Kwa hiyo endeleeni, na nikutie moyo tu wewe ambaye haujafanya maamuzi ya kuwa partner, wewe ambaye haujaamua kuchangia kila mwezi gharama za kupeleka injili, nikutie moyo uweze kufanya namna hiyo. Kumbuka injili ni bure, lakini kuipeleka ni gharama.
Kumbuka tunakwenda kwenye redio, hatuna wafadhili kutoka nje ya nchi, hatuna wazungu wala hatuna chochote. Ni imani ambayo tumeachilia kwa Mungu mwenye uwezo, na Mungu naye anatumia watu ambao ni watii kwake, watu ambao wana mapenzi mema, watu ambao wanataka kuona wengine wakiokoka, ndio hao ambao anawatumia ili kutuletea fedha kwa ajili ya kupeleka injili kwa njia ya redio. Kwenda kwenye redio kila siku kuwa na vipindi sio gharama ndogo, ni gharama kubwa. Kuandaa vipindi vya kila siku sio gharama ndogo, ni gharama kubwa. Kwa hiyo nitoe shukrani za dhati kwa wale wote waliofanya maamuzi na kwa wale ambao mtafanya maamuzi. Baada ya kusema hayo basi nataka tupige hatua tusonge mbele. Kumbuka tunaendelea na somo letu, tunasema kwamba tumia kinywa chako kubadilisha maisha yako. Tumia kinywa chako kubadilisha maisha yako. Na mstari wetu tuliosimamia ni Bwana Yesu anasema katika Mathayo 12:34b kwamba maana kinywa cha mtu huyatamka ya ujazayo moyo wake. Nitarudia kile ambacho nakisema kila siku kwamba unapofungua kinywa chako na kutamka, kuzungumza au kusema, na kama hicho unachokisema ndio kile ambacho kimejaa katika moyo wako, maana yake ni kwamba hayo maneno yatatoka yana nguvu ya kuleta mabadiliko. Sasa mabadiliko yanaweza yakawa chanya ama yakawa hasi, kutegemeana na nini kimejaa ndani ya moyo wako. Na kwa maana hiyo basi tukasema kwamba kama unataka kurekebisha maisha yako, sehemu ya kwanza ambayo unatakiwa kurekebisha ni katika moyo. Kwa sababu kazi ya kinywa ni kutamka yaliyoujaza moyo. Ukitamka maneno ambayo sio hayo yaliyojaa katika moyo wako, hayo maneno yako hayawezi yakawa na nguvu ya kuleta mabadiliko. Kwa kama moyo wako umejaa maneno hasi ama maneno ya ibilisi na kambi yake, basi unatakiwa uyang'oe, uyachomoe hayo kwa kuingiza maneno sahihi, kuingiza neno la Mungu ndani ya moyo wako. Kwa moja kwa moja nataka tuende kwenye Marko mlango wa 4. Tulikuwa katika mstari ule wa 24 mpaka ule wa 25. Anasema akawaambia, angalieni msikialo, kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa, na tena mtazidishiwa. Kwa maana mwenye kitu atapewa, naye asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Sasa tukiwa na hilo kichwani, nataka tuende kwenye Luka mlango wa 8. Luka mlango wa 8 mstari wa 18. Luka 8, ama tuanze 17 hadi 18. Luka 8 17 hadi 18. Anasema kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana na kutokea wazi. 18. Jiangalieni basi msikiavyo. Kwenye Marko 4:24 Bwana Yesu anasema angalieni msikialo. Kwenye Luka 8:18 anasema jiangalieni basi msikiavyo. Kwa hiyo una mambo mawili hapa. Angalia lile usikialo, angalia vile usikiavyo. Sasa nizungumze kwenye kidogo kuangalia usikiavyo. Kuna watu huwa wanaenda makanisani, yani tangu ameingia mwanzo mpaka mwisho wa ibada amechapa usingizi. Kwa nini usilale nyumbani kwako? Yaani unaangalia watu kanisani unadhani ni makondoo. Yaani wamekaa, yani nani amewahi kuona kondoo akiwa ameshiba wakati amepumzika kwenye kimvuli, yani jinsi ambavyo anarembua macho, yani amekaa yani. Kwa hiyo kuna wapendwa wakienda kanisani, yani kazi yao ni kulala mwanzo hadi mwisho. Yani lakini pote mbali bora amekuja kanisani. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema angalieni msikialo na angalieni msikiavyo. Si vyote vina umuhimu. Unasikiliza nini na unasikilizaje? Tuko sawa sawa? Angalia anavyosema, anasema jiangalieni basi jinsi msikiavyo, kwa kuwa mwenye kitu atapewa, na yule asiye na kitu atanyang'anywa hata kile ambacho anadhaniwa kuwa nacho. Kwa hiyo manake ninavyosikiliza itasababisha vitu viongezeke ama vipungue. Itasababisha matatizo yangu yaongezeke ama yapungue. Itasababisha mafanikio yangu na ustawi yaongezeke ama yapungue. Na yote hiyo inaamuliwa kwa nasikiliza nini na nasikiliza kwa namna gani. Na kwa maana hiyo basi, kama lile nisikialo na jinsi sikiavyo ni muhimu, basi ina maana pia namsikiliza nani ni muhimu. Hasa nikuulize wewe, wewe unamsikiliza nani? Tuliona Bwana Yesu akiwaambia mitume wajihadhari na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Na nikakuonyesha kwamba Mafarisayo na Masadukayo ni wanafunzi wa Musa. Na tukaona kwamba wanafunzi wa Musa wanajifunza Torati.
Na tukaona kwamba torati ndio inayoipa nguvu dhambi na dhambi ndio inasababisha mauti. Kwa hiyo ukisikiliza torati automatically unajipeleka kwenye mauti. Kwa hiyo unasikiliza nini? Unamsikiliza nani? Na unasikilizaje? Sasa watu wengine wanashinda kwenye redio. Anafungulia redio ya Kikristo asubuhi mpaka usiku. Na kwenye redio mle wanapita watumishi wa aina mbalimbali. Wanapita wahubiri ama wafundishaji wa aina mbalimbali. Kuna wengine wanaijua kweli ya Kristo na kuna wengine hawaijui. Kuna watu wengine wanadhania Ukristo ni dini. Kwa hiyo wanadhania kwamba kuna mambo haya zingatia ndio Ukristo. Na hii si sahihi. Ukristo ni maisha ya Mungu ndani ya mwanadamu. Mkristo ni mtu ambaye ana roho wa Kristo ndani yake. Tunakwenda sawa rafiki? Sasa tuyaache hayo. Naruhusu kitu gani kiingie ndani ya moyo wangu? Je, nasikiliza kila kitu? Je, naangalia kila kitu? Je, nazungumza ama natamka kila kitu kinachokuja katika akili yangu? Ama natakiwa niwe mwangalifu? Kumbuka tuliona kwamba tunasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Sasa tuende tukapiga hatua. Tuanze sehemu mbili kwanza. Twende Mithali mlango wa 4. Kama vitu vinatokana na kusikia, na napotamka kilichojaa katika moyo wangu kina nguvu ya kuleta matokeo chanya ama hasi, natakiwa niwe mwangalifu sana moyo wangu. Kwa hiyo Mithali mlango wa 4, nataka tuanze mstari wa 23, mstari ambao tumeuzoea. Anasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemu za uzima. Anasema linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Biblia ya Neno anasema zaidi ya yote linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Biblia ya Habari Njema anasema hivi, linda moyo wako kwa uangalifu wote, maana humo zatoka chemichemi za uhai. Sasa kwenye lugha ya Kiebrania ukisoma, actually tungeweza kuitafsiri hivi, linda sana moyo wako kwa maana humo ndipo palipo na mipaka ya maisha. Kwa hiyo mipaka ya maisha yako iko ndani ya moyo wako. Tunakwenda sawa sawa? Mipaka ya maisha yako iko ndani ya moyo wako. Chochote ambacho kinatendeka katika maisha yako kimetoka ndani ya moyo wako. Na chochote ambacho unakitaka alafu umeshindwa kukipata ni kwa sababu hicho kitu hakiko ndani ya moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako ndio unao control, ndio unaodhibiti nini kitokeze katika maisha yako na nini kisitokeze. Ndio maana Bwana Yesu akasema mtu mwema kwenye akiba njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mbaya kwenye akiba mbaya ya moyo wake hutoa yaliyo mabaya. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unayoyaona katika maisha yako ya kila siku yametoka katika moyo wako. Kwa hiyo moyo wako ungeweza kusema kwamba ni kiwanda cha kuzalishia yale ambayo yanaendelea katika maisha yako. Sasa kumbuka, kinywa chako kikitamka mambo ambayo yamejaa katika moyo wako, hayo maneno yanatoka na nguvu. Nitasisitiza mpaka tuweze kuelewana. Kwa hiyo hapa anasema linda sana moyo wako. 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 Kwa nini anakuambia ulinde moyo wako? Kwa sababu kila kitu kinazaliwa katika moyo wako. Sijui kama unanielewa. Moyo wako ndio kila kitu. Ndio maana akasema pokea neno. Sasa unalindaje huu moyo? Tukirudi mstari wa 20 hadi wa 22, anasema hivi, mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, uzisikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako. Maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Kwa hiyo anasema kwamba hakikisha neno la Mungu haliondoki katika macho yako, Haliondoki katika kinywa chako, haliondoki katika masikio yako, na haliondoki katika moyo wako. Anasema ukifanya hivyo, anasema hili neno linageuka linakuwa ni uhai na afya ya mwili wako. Kwa lugha nyingine ni dawa. Sasa nikupe picha hii, watu wengi sana hawaelewi. Nishasemaga huko nyuma, ngoja nirudie tena. Unapokula chakula, nini kinatokea? Unapokula chakula, chakula kinapofika mdomoni, kuna wanaita nini? Wanaita enzymes. Mimi sijui kwa Kiswahili wanaita nini, lakini kinaanza kumeng'enywa katika ulimi wako. Kwa hiyo kuna vitu vinasaidia kumeng'enya kile chakula katika ulimi wako. Inavyoteremka mpaka inaingia kwenye mfumo wa utumbo, bado inaendelea, chakula kinaendelea kumeng'enywa. Kwa vile vinavyohitajika virutubisho, ikiwa inahitajika protini, ikiwa inahitajika wanga, ikiwa inahitajika mafuta, ikiwa inahitajika sijui kitu gani, inahitajika vitamini, inahitajika sijui vyote hivyo vinatolewa kwenye chakula, vinameng'enywa, vinatolewa kwenye chakula, alafu vile vinavyomeng'enywa vinaingizwa katika mwili, vinakuwa sehemu ya mwili, na vile ambavyo havihitajiki vinatupwa chooni, aidha kwa njia ya mkojo ama kwa njia ya haja kubwa. Sasa ina maana mahindi unayokula, ugali unaoula ama wali unaoula, ndizi unazokula, nyama unayokula, maharage unayokula, maana yake ni kwamba yanameng'enywa, alafu yanachukuliwa virutubisho ndani mwake, alafu vinageuzwa kuwa sehemu ya mwili wako. Kwa hiyo mwili wako umejengwa na kutengenezwa na kile ambacho unakila. Tuko sawa sawa? Sasa kama vile ambavyo chakula kinafanya kazi katika mwili, ndio vivyo hivyo neno la Mungu linavyofanya kazi. Unapochukua neno la Mungu ukaliingiza ndani ya moyo wako, moyo wako unaanza kumeng'enya na kutoa kile ambacho kiko ndani ya lile neno la Mungu, na unaanza kuachilia. Sio tu kwamba, angalia ambayo anasema inakuwa ni uhai na afya katika mwili wao. Kwa hiyo maana yake ni kwamba moyo wako una uwezo wa kumeng'enya neno la Mungu na ukasababisha neno la Mungu likawa sehemu ya mwili wako. Tunakwenda sawa sawa? Ndio maana unaona baadhi ya watu ambao wanatenga muda wa kutosha kutafakari neno la Mungu, wakifanya ushirika na Mungu, ukikutana nao muda wote wamebeba uwepo wa Mungu. Ukimgusa unakutana na uwepo wa Mungu. Na kwa maana hiyo automatically watu wa namna hii wakikutana na vidudu, viwe vidudu vya malaria, viwe vidudu vya ukimwi, viwe vidudu sijui vya kuharisha, sijui vidudu vya magonjwa gani, vile vijidudu lazima vife, kwa sababu vinakutana na nguvu ya Mungu, na nguvu ya Mungu siku zote inaharibu kazi ya ibilisi. Sasa kama naweza nikihakikisha neno liko katika macho yangu, maana yake nalisoma, nikahakikisha kwamba haliondoki katika kinywa changu, maana yake nalikiri, na kwa maana automatically inasababisha liwepo kwenye masikio yangu kwa sababu nasikia kile ninachokikiri, na automatically inasababisha liwepo katika moyo wangu kwa sababu neno linaingizwa katika moyo kwa kusikia. Na ninakuonyesha kwamba ni muhimu sana mambo mawili: kuhakikisha unasoma na unakiri. Kuhakikisha unasoma na unakiri. Unaposoma na kukiri, hiyo ndio milango ya kuingiza neno la Mungu, ama hizo ndio namna ambazo unaingiza neno la Mungu katika moyo wako. Ukisema neno lina kupitia masikio yako linaenda katika moyo. Ukisoma neno kupitia macho yako linakwenda katika moyo. Sijui kama unanielewa rafiki. Na kwa maana hiyo ukianza leo hii ukaanza kusoma, ukaanza kukiri, maana yake ni kwamba unaleta mabadiliko ndani ya moyo wako. Huhitaji kusimamiwa na mtu. Hili ni jambo ambalo unatakiwa ulifanye mwenyewe. Ni kitu ambacho unatakiwa ujijengee utamaduni wa kufanya ukiri kila siku. Ndio namna pekee unaweza kuhakikisha kwamba kwenye moyo wako kunaingia taarifa sahihi. Okay. Kuna watu wa aina mbili kwenye hii dunia. Kuna aina ya kwanza